Mbili kubwa ya Kirumi. Maono yenyewe sasa yakoje? Tunaposema maono yakoje, nataka ili nikusaidie au tusaidiane kuweza kujua asili hiyo ya maono. Moja, maono ni kama macho ya ndani sana, unaona vitu vijavyo. Maono ni kama macho ya ndani sana, yanakusaidia wewe kuona vitu vijavyo. Kwa nini tunasema ni macho ya ndani sana? Yaani tunapokuwa uko hivi, kama wewe ni mtu wa maono, umetulia hivi, kuna vitu unaviona lakini wengine hawavioni. Tumeona habari za Yusufu. Yusufu anaona vitu fulani, kwa sababu the end unaweza ukasoma Biblia ukaona Yusufu alikuwa anaona yeye ni wa pekee katika ile familia. Mungu kuna jambo anatazamia kulifanya. Huwa anarahisisha kwa ajili ya muda kwamba alikuwa anaona uwaziri mkuu. Semeni amina. Semeni amina. Sasa wakati anaendelea kuona yeye, wenzake hawaelewi chochote, hata anapowasimulia wanachukia. Maono ni kama kioo, vile unavyoweza kujitazama kwenye kioo. Kioo kinafanya mambo kama manne ama matatu,
Nitaongea mawili.
Kioo kinafanya uweze kuona mambo na vile vile kioo kinaweza kikakufanya uweze kuona mambo mabaya.
mazuri,
Semeni amina. Tuko hapa na katika ulimwengu huu, sisi tuliokoka, tunayempenda Mungu, tu wenye maono, tunakuwa na maono kwa sababu maono yanatusaidia sisi kama kioo tuweze kuona mambo mabaya. Duniani kuna mambo mabaya, duniani kuna wanadamu wabaya waliopoteza mwelekeo, walioharibika, ambao bangi zimefyatua akili zao. Wengine walikuwa wanasoma vyuo, wengine walikuwa wako mahali pazuri, lakini wameamua kujiingiza kwenye mambo mabaya na akili zao zimeharibika. Unalikuta ni kijana limelegeza msuruali hivi, linakwenda ile oya oya oya, najiona niko sasa, niko kwa Trump hapa, nanipa uwaziri, oya